Hello, karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu. Sasa hebu tuendelee jinsi gani ya kuweza kutengeneza ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu. Wengine wanaenda mbali sana, wanasema baobab candy. Hayo yote ni majina tu ya ubuyu wa kashata. Husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua jinsi gani ya kuweza kupika au kutengeneza ubuyu wa kashata ambao unakauka. Kama ndo mara ya kwanza kabisa, basi nakuomba uweze kutoa support, uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ukipenda somo hili. Sasa hebu tuangalie kwanza malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo. Lazima utakuwa na unga wa ubuyu kama huu hapo. Hapo tunaangalia malighafi ya msingi kabisa au malighafi mama, vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuwa navyo. Lazima uwe na unga wa ubuyu, lazima uwe na sukari, lazima uwe na rangi. Lazima utakuwa na pleti. Haya ni malighafi ya msingi. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanapaswa huwa wanakuwa na iliki, wanakuwa na ladha. Ladha katika ubuyu wa vipande sio lazima, sawa. Unaweza kutumia ladha na mambo yakaenda vizuri tu. Twende jikoni moja kwa moja tuone jinsi gani tulivyokapika ubuyu wetu na ukawa vipi. Sasa unapaswa kwanza kutenga sufuria kwenye jiko lako. Ukishafanya hivyo, utaweka maji, utaweka rangi, utaweka na sukari. Baada hapo utaanza kukoroga. Lengo la kukoroga ni kwamba uweze kuharakisha uyeyukaji wa sukari, sije ukaacha sukari ikang'ang'ania chini ya sufuria lako, afu baadaye ukapata zao ambalo silo. Kwa unafanya hivyo ili kuhakikisha sukari iweze kukoroga, amini iweze kuyeyuka kabisa. Na kisha yeyuka baadaye utaacha kwanza ichemke. Unaona kama hapo unaweza kuacha, unaacha inachemka, unakoroga, unaacha inachemka, unakoroga hadi pale shira yako itakapokuwa tayari. Unaona itakapokuwa tayari shira, hapo shira yangu tayari ishakamilika, imeiva. Kwa maana kuna dalili ambazo huwa tunazizingatia. Kwa maana ikishakuwa tayari, baada hapo naipua, tunaenda kuweka kwenye kibeseni na miminia. Mimi huwa natumia mfumo huu hapa, kwa maana naandaa beseni langu pembeni, na miminia ile shira yangu, sababu shira ni mchanganyiko wa sukari, maji, rangi. Sawa, kama uliweka iliki, kama uliweka ladha, basi itakuwa ni mchanganyiko huo. Kwa hiyo namiminia shira langu kwenye beseni ambalo nishaliandaa tayari. Baada hapo naanza kusonga ubuyu wangu baada ya kuweka ule unga. Huwa najitahidi na koroga haraka haraka ili kuiwahi shira isije ikafika hatua ya kuganda, ili hali unga wangu bado haujachanganyika kwa uzuri. Kwa huwa nachanganya haraka haraka hivyo kwa kiasi chake ili kuhakikisha kila, kwa maana ile rangi nyeupe ya unga wa ubuyu imepotea na inabaki tu rangi ya kawaida hii. Kwa maana rangi ya either umetumia nyekundu, umetumia njano, umetumia kijani, kama inavyoonekana hapa nimetumia kijani. Kwa hiyo itakuwa ina rangi hiyo. Kwa hiyo nitachokifanya ni kuhakikisha tu nakoroga haraka haraka, na huwa tunamimina rojo. Unakuta wengine huwa hawapati rojo kwa maana unapata ugali mgumu, sawa? Kwa maana unapata ule mchanganyiko ambao ni mgumu kabisa. Sasa ule hautupi fursa ya kuweza kutengeneza kashata zetu, kwa sababu hata wakati wa kukata huwa inakuwa vigumu. Kwa hiyo tunachokifanya, tunahakikisha tunapata rojo rojo au ndembe ndembe ambao kiasi kwamba ukimimina sehemu ambayo umeitarget, ukisambaza unasambazika kiurahisi tu. Tutaona huko mbele huwa inachanganyika vipi au huwa inasambazwa vipi. Hivyo wapo wengine ambao walitutafuta kwa maana waliangalia video zingine za awali za ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu, wakajaribu wakashindwa, wakatutafuta, ila wao kwa maana walitafuta kwa njia ya WhatsApp. Baada ya kufika WhatsApp tukaunda group kule, tukaelekezana mengine mengi zaidi, wakawa wanapika huo ubuyu na sasa wamekuwa walimu, kwa maana wanaweza kutengeneza kile kitu, wamefuzu, wanafanya kazi kupitia mafunzo yetu ya online, yani kupitia kule WhatsApp. Na wewe hivyo hivyo, ili kuweza kupata maelekezo ya ziada unaweza kutafuta hapo, kwa maana hizi hatua zipo. Kwa maana ukizifuata, mwingine ashindwa kuzifuata hatua hizi hizi. Kwa kama unashindwa kuzifuata au kama unatengeneza kupitia hii video ukashindwa, basi unaweza kutafuta pale ili ujiunge kwenye grupu letu la WhatsApp. Kule tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kujiunga, jinsi gani ya kuweza kutengeneza hivyo. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Ishu kubwa ni kuweza kusanuana tu, kusanuana kibiashara, kusanuana kifursa, kwa sababu wengi wanakaa bila kazi au kama na kazi basi wanashindwa kupata kipato cha ziada. Mwingine ategemea tu mshahara, hasa unakuta unamtight, maana majukumu ni mengi, mambo ni mengi. Kwa kinachotokea akishapata kitu cha kujiongeza, aidha ubuyu wa vipande, sabuni za miche, si vijora, unakuta anapata pesa ya ziada. Kwa hiyo hapo tayari nishasonga. Kwanza turudi darasani mara moja. Nikishasonga hapo namiminia kwenye pleti langu lile tray au ile pleti, kwa maana mara ya kwanza nilipaka mafuta ya kula, wengine wanaita mafuta ya uto, ila mimi napenda sana kutumia mafuta ya kula. Nilipakaza lengo ubuyu wangu using'ang'anie chini ya, amini using'ang'anie kwenye tray langu. Hapo na usambaza ubuyu wangu, kwa maana kama ubuyu wangu ungekuwa ni mgumu sana, Kama ingekuwa ni kama ugali usingeweza kusambazika, unaona? Hapo na usambaza hadi utakavyoona, kwa maana ile thickness, na maanisha ule unene wa ubuyu unatosha. Nitaacha hapo ukauke kwa dakika 5 tu. Baada ya hapo nitaenda kukata ubuyu wangu. Labda tahadhari, ubuyu usipokauka hauwezi kukauka tena, hata ukae wiki 6, wiki ngapi, hautaweza kukauka. Kwa hiyo ukiukosea kidogo ubuyu wako utabaki kuto kukauka hivyo. Na kwa nini wengi wanakuwa wanakosea? Wanakuwa wanakosea kwa sababu inakuwa hawana vipimo, hata zile hatua za upikaji kwa usahihi hawajazifuata. Kule WhatsApp huwa tunaelekezana kuhusiana na vipimo, kuhusiana labda na maelekezo jinsi ya kutengeneza hatua ya kwanza hadi ya mwisho kwa usahihi zaidi, na wanapata hayo maarifa. Sasa unaona ubuyu wangu tayari umeshakauka, hivyo kilichobaki sasa hivi ni kukata tu. Kwa hiyo angalia jinsi gani ya kuweza kukata mwanzo mpaka mwisho, tutakuwa pamoja. Hivyo kwa hiyo kama unavyoona hapo ubuyu wetu tayari ushamaliza kukata na sasa hivi napangua pangua. Nitaenda kupeki kama unaweza kwa jumla hivyo. Sasa huwa wengine wanahitaji vipimo, kwa hiyo unaweza kujipatia vitabu vyetu ambavyo ni soft copy. Hadi sasa tunavyo vitabu vitatu, kuna Jiajiri Kwanza, kuna Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake, pia kuna kitabu cha Usindikaji na Kanuni Zake. Ukihitaji vitabu hivi unatumia kwa njia ya WhatsApp na email, vitakufikia popote uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Asante sana, usisahau kusubscribe.